Yeah, babe.
Hey, mambo.
Poa. Nimeshinda paki, nimekumiss.
Mimi ndio hapa mimi.
Hey, nimekumisi sana.
Wow.
Oh, hii ni yangu.
Eh,
Asante, nimeipenda.
umeshindaje?
Nimeshinda poa. Je, wewe?
Mimi niko poa, nilikuwa nimekumiss sana. Eh, hizo hakuna kitu tunasema na hakuna jipange na mabagi zako.
Babe. Babe, usiniache hapa. Hapana babe,
Sawa?
Atasaidiaje mrembo?
pole.
Wewe jipange.
Ama mwenda naye
Guy babe.
Jipange.
kwake ama
Ama mtaenda naye ama utatafuta mahali unaenda.
Pole. Guy babe, so umekuja kunichukua sasa kwaona kuwa hivyo.
Mimi nimeshakataa na nimekataa, hebu acha niende.
Guy babe, pole.
Napigiwa simu, napigiwa simu.
Guy.
Acha nichukue simu. Acha nichukue simu nisikie. Eh, Kevo, nakuja.
Kai.
Eh,
kwisha kwisha sasa.
Guy.
nakuja. Sai sai.
Babe.
Kwisha mambo yamechafuka.
Hello guys, aseni, hope mko poa. Pia sisi hapa tuko poa. As you can see, is your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia muweze kushare. Tuweze kufika 50K subscribers na kila kitu itakuwa poa. Merry Christmas, tunaelekea December 25, ile wakati wa kusherekea kabisa. So guys, mkiniona hapo tujua nimekuja kufanya kazi. Mambo moto moto. So guys, stay tuned. Masai, Lokoboko, hebu jiintroduce pale hivi kwa watu.
Halo. Ndochola la raya. Falala raya sa. Sube. Haya, sasa kawaida kwanza unajua ni lost lost kwa muda kidogo. Unajua sasa ni wakati wa Christmas. Lazima tujipange pange tuandae mambo na pale.
Kabisa. Naona dia ameanza kujirembesha.
Niliwa promise mbuzi. Niliwa promise mbuzi kwamba nilikwambia Christmas tunachinja mbuzi 18.
Kabisa.
Yeah, kunaita majirani kila mtu.
Mkuje mafans.
Sasa nilikuwa nimekimbia nyumbani kupanga mambo ya sherehe kidogo. Ndio nikasema wache leo nikuje kwanza leo niko na hii mrembo, mrembo anaitwa Kafi mwenyewe. Na mtu mkumbavu. Sasa mimi ukitazama pale kwa mtandao, pia mimi niko na mtandao. Ingia pale tafuta Masai Lenana Lokoboko, mtu mkumbavu. Una subscribe hapo, lakini kabla subscribe kwanza unakuja kwa channel ya huyu mrembo. Unadunga kengele hapo, una subscribe, una follow hapo, alafu mna comment. Sasa leo tuko na Trisha hapa, anataka kukuambia maneno moja mbili. Unajua si mimi, ni yeye. Sasa waja namwachia ushukani, asema sasa kwa nini ako pande hii?
So, najua mimi watu wakinionanga airport wanajuanga nimekuja kazi.
Yeah. Iko job.
Kazi. Niko job. Niko kazi. Guys, na pia kama mnataka loyalty test pale, hebu textini hapo na bango iko hapo. Nini textini tu tujue wapo wenyu venye wako. Kama niaje Masai?
Pia unaweza nidungia loyalty test.
Eh, unataka tufanye saa hii?
So, hapana, utanifanyia na kuna mrembo, kuna mrembo na utanifanyia siku moja.
Uko na mrembo tayari?
Kuna niko kwa mpango.
Uko kwa mpango.
Kwa mpango, eh.
Kwa hivyo umeambia wale uko kwa mpango.
Niko kwa mpango lakini si hata mpango yamekamilika. Ndio sasa tunapanga panga moja mbili basi.
Tatu hivyo. Yeah. So nimeitwa na dem fulani hapa, anaitwa Tabitha. Nataka kuja kummeet.
Yes.
Alinidungia jana simu akaniambia anakuja. Ameanza kuniambia Trish nikujie, nakuja date fulani, nataka unikujie. Nikamwambia ni sawa nitakuja. Akaniambia nataka nikuje nimpokee airport na chali yake tufanye loyalty test.
Loyalty test.
Yeah.
Basi enda wafanyie sanitizer. Fanyia sanitizer hapo ujue kwamba kuna mambo yanalala pande moja ama nalala pande nyingine.
Kabisa. Ndio tujue venye kuko.
Si ndio? Unajua sasa hii ni kubalance.
Kabisa.
Unajua sasa ni Christmas watu wanaachana. My friend, hii Christmas watu wanaachana. Ili kuna wale wanaachana Christmas, kuna wale wanapendana Christmas. Sasa inategemea uko upande gani.
Alafu kuna mtu nilisikia akisema ukisikia mapenzi inaanza from October to December, hiyo si mapenzi.
Hiyo labda mtu ako desperate.
Hiyo anataka ama November bidhaa hakuna.
Ni hapo hiyo ni desperate. Anataka
Hiyo ni ile wanataka kusherekea pamoja, kujivinjari.
Anatafuta mtu wa kutwanga na hii sherehe.
Yeah, hii sherehe alafu ikiisha
Basi kila mtu anaenda njia yake.
kila mtu aende njia. January ikifika kila mtu aende njia yake. So
Tena ikifika watu wanarudi asol, mapenzi kwisha.
Masai wewe.
Sasa tufanyaje? Twende ama tu twende kama kuja kuja.
Sasa tunafaa tuende tumpokee. Ah. Tuende tumpokee. Nako kumejaa. Nasikia tu makelele tu. Masai.
Kwaje?
Makelele tu.
Ah, nilikuwa nimekumisa Mungu moja. Nilikuwa nimekumisa, nataka nikupeleke mahali hata ukunywe coke.
Kumbe najua favorite drink.
Basi mimi najua kinywaji yako, nakupeleka mahali ukunywe coke kidogo, nikupeleke kwa swimming, swim swim kidogo hapo.
Aha.
Basi ndio sasa ujue sasa, ndio sasa lazima naopeleka na Levyne.
Alafu nataka kwanza tukienda uambie Levyne pia swim.
Leo hakuna, unajua sasa hakuna mpaka sasa sikutwange franki.
Tuone kama anaweza swim. Aha.
Sasa tu wewe nawapeleka mahali tuna have fun pamoja.
Aha.
Niliambia kwa mtandao kwamba hawataki nikutwange masabu hizo walikataa.
Walikataa kabisa.
Wasema naharibu ndoa. Yeah.
Hata wewe siku yenye utakuja kupata jiko tutawaonyesha.
Yeah. Kuna niko kwa mpango, niko kwa mpango.
Uko kwa mpango.
Mpango ikiwa tayari.
I think hata nishamuona.
Basi. Ndio anakuja.
Ndio anakuja. Tumungoje ama
Tumengoja pande hii.
ipande hii?
Ama tusimame pande hii yako akuje.
Eh. Tumpiti, tusimame hapa.
Tusimame hapa.
Hapa Masai.
Yeah, hapa iko sambamba.
Hapo iko sambamba.
Je, huyu naye ametoka majuu.
Mambo, umeboeka?
Poa. Mimi niko tu.
Umekaa sana kwani hapa sana?
Nimekaa like 1 hour.
Sasa?
Poa.
Niambie.
Mimi niko kwa salama. Mimi niko hapa nimetoka Saudi. Nimekuita hapa ukuje, nimeona vile ulikuwa na kasako, naona unafanya vizuri. So nimekuita hapo ukuje. Yeah.
So, chali yako hajafika bado, as in, ni chali ama ni bwana yako, I mean.
Bado hajafika, ni chali yangu, ni boyfriend, bado hatujaoana. So namngojea karibu kufika.
Amekwambia karibu kufika. So, si tunaweza teremka kidogo tuongelelee huko chini.
Yeah.
Huko kumekuwa aje huko Saudi?
Saudi kumekuwa poa. Pole pole tukiendelea na kazi na wadosi vile kaa nasumbua.
Tupitie hapo chini.
Huko majuu wanaweza taka house kijana.
Yeah, unasabatika but si rahisi.
Oh.
Mimi natafuta hata kama ni ya soja.
Yeah.
Unajua sasa najulikana kwa wapata ya soja.
Masai unaweza kaa mpaka asubuhi macho hivi hivi.
Sasa mimi nakanga siku 5 mfululizo hata hivyo ufanyi.
Anauliza penye hakuna watu, giza tu peke yake.
Basi sasa hiyo ndio kazi.
So nikuulize, umekaa miaka ngapi huko bedhe huko? Sikumbuki venye uliniambia kwa simu, umekaa miaka ngapi?
Nimekaa miaka 5. Yeah, nimekaa miaka 5 huko. So nimekuwa miaka 5 huko Saudi nikitumia chali yangu pesa, ni tukipanga mambo ya kujenga. So natarajia nikifika home nitapata nyumba kubwa yenye inafurahisha roho yangu, yenye nitajua kwa sababu nimedate naye miaka 7.
Kabisa. Mmedate naye miaka ngapi? Ha.
Yeah.
Oh, miaka as in ukiwa Kenya ni ngapi?
Nikiwa Kenya ni miaka 2, nikiwa Saudi ni miaka 5.
Miaka 5.
Yeah.
Oh. So huko Saudi, hebu niambie venye maisha imekuwa. Unajua watu wengi wanasemanga mimi niko na bosi hivi, wewe ulikuwa na bosi anakaa aje, vitu kama hizo.
Wangu alikuwa mrude. Ay, alikuwa mbaya sana.
Kwa nini? Na ukai vibaya? Umenona? Ama niaje Masai?
Nimenona but ni mwili yangu yenye nilitoka nao huku.
Kwani wanakaa aje? Hebu nieleze.
Like huyu wangu amekuwa like akipata hata kwa amesimama ni vibaya, nataka throughout tukue tuna kasi. Chakula pia ni kidogo, yani vitu tu kaa hizo.
Wewe ni Mluya?
Yeah, mimi ni Mluya.
Oh, na maana ameanza na chakula ya kwanza.
Basi unajua ndio na nilikuwa nataka kueleza. Hakuna siku utapata watu wa upande wa chini huko. Hawezi ongea sentensi mbili bila kuweka chakula mahali.
Bila kuweka chakula.
Oh,
Eh.
Lakini ni
Na ulikuwa unakula nini sasa wewe ukiwa huko?
mchele?
Hakuna ugali?
Ai, ugali huko siwezani nayo.
Kwa nini inaonja vibaya ama nini?
Hata ukiona vile kaa inapikwa, hata kuwa na appetite kabisa.
Eh. Kabisa. So, chali yako anaitwa nani?
Chali yangu anaitwa John, hiyo ndio jina lake.
Hiyo ndio jina ya chali yako.
Yeah.
So hebu nieleze venye mmekuwa Nairobi, venye okay, wewe niambie tu vitu mmekuwa mkifanya na yeye na venye ulienda majuu akaanza kukua. Hebu niambie mkiwa Kenya alikuwa aje?
Tukiwa Kenya alikuwa tu mzuri. Ah, hata akapata mtoto.
Mko na mtoto?
Yeah. So mi nakaenda majuu. Mwezi mmoja hivi akabadilika tu. Ukipiga simu ako busy, yeye ni ukipiga simu nimeshikana. Sasa nashindwa anashikana sababu ya nini? Yeah.
Kwa hivyo ukimpigianga simu na anakwambianga uko kazi ama na mtoto ulimwacha na yeye ama ulimwacha kwenyu?
Mtoto nilimwacha na yeye. Sasa vile kaa nifika kwa akaniambia mtoto amepeleka kwetu.
Amepeleka mtoto kwenu.
Eh.
Mbona alimpeleka?
Sasa ndio nilimuuliza hakunijibu.
Hakukujibu. Na ukiwa majuu umekuwa ukisaidia wazazi wako kitu kama hiyo?
Yeah. Yeah, nilikuwa nasaidia juu sababu ako na mtoto, but pesa mingi nilikuwa natuma kwa boyfriend.
Kwa boyfriend. Na boyfriend sasa unaweza tuambia ulitumia pesa ngapi?
Boyfriend namtumia like milioni 2.
2.
Yeah.
Ukianza kuhesabu milioni 2. Ndio ulikuwa una expect upate, ulikuwa una expect upate amekujengea nyumba, amefanya kila kitu mzuri.
Bahati zinapita kidogo. Eh. Eh.
Na mlikuwa na mipango ipi ukiwa majuu?
Tukiwa majuu tulikuwa na mpango nitume pesa jenga, ninunue shamba, tukirudi tuoane, tukae na mtoto wetu tumsomeshe.
Oh, hamkuwa mmeoana, ulipatana mimba ndio ilifanya mkakuwa pamoja.
Mimba. Eh. Eh.
Masi unasikia hiyo?
Yeah.
Eh?
Siku hizi watu wanatwangwa twangwa mimba. Kwanza sasa hii tuko Desemba.
Eh, Disemba.
Nakwambia next year ile mimba itakuwa ina
Mbona usemi ukimwi?
Kita sasa najua
Aha.
kuna kitu wasichana siku hizi wanasemanga kwamba afadhali ukimwi kuliko mimba.
Aproni ni mingi.
Unajua sana unaogopa mimba kuliko ukimwi.
Na nilisikia mtu alisema afadhali kansa kuliko ukimwi. Afadhali ukimwi kuliko kansa.
Sasa hapa sasa ni mambo ya watafiti.
Unasikia si utafiti. Kuna mtu anasema hivyo, kuna watu wanasemanga hivyo. Watu siku hizi wanaona ukimwi ni kama malaria.
Sasa unajua sasa hiyo wameletewa dawa. Dawa nakunywa tu unakuwa sambamba. Unajua hata sasa hii mtu mwenye akona hiyo ugonjwa hawezi, ako na afya hata kuliko sisi.
Ako na afya. Kabisa. Eh.
Anakaa smart ukimwangalia sema wewe loro na la ya rani. Unasema basi hiyo ndio mrembo.
Kabisa. Eh, una hadi unamtamani, si ndio?
Haina shida.
Haina shida. Okay.
Sasa
Tuendelee. So wewe uliniita ukaniambia chali yako umekuwa ukimpigia ako busy, ako vitu kama hizo. Wewe ndio uliniambia hivyo kwa simu ukaniambia nikukujie unakuja leo. Umekaa hapa for how long by the way?
Like 1 hour.
Na hajafika yeye.
Baada hajafika.
Ulimpigia, ulimwambia ulishuka airport.
Eh, nilimpigia.
Nani mwingine anajua umekuja?
Sisi yangu.
hawasemangi, wanaambianga tu chali yake peke. Hata nyumbani wasemangi. Nyumbani wanasikianga tu mtu amekuja hapo.
Nani anajua? Hebu sema ukweli.
Nilipigia sisi yangu na kamshoa akaniambia nikukamia, nikamwambia hapana. Baba mtoto wangu anakuja kunichukua.
Kwa hivyo alikataza sister yako asimkujie.
Yeah.
Sasa unaona hiyo mapenzi?
Mapenzi.
Yaani alikataza sister yake asimkujie chali yake.
Hiyo sasa ndio anatoka mapenzi ya pili. Unajua sasa ukiangalia mtu ana block watu wa familia, lakini anakamata chali yake sababu ako na mtoto nini ana
Kabisa. Na chali yako ako job, amekuwa job ama ni wewe tu?
Mi nilimwacha kaa bado hajapata job.
Ukiwa Nairobi alikuwa job ama hakuwa job?
Nilimwacha kaa job yake imeharibika.
Na wewe?
Mimi sikuwa na job. Ya ndio nakapatanga hiyo ya kwenda majuu.
Oh, ukapatanga ukaplay ya kwenda majuu.
Yeah.
So venye umekuwa majuu, aje kuambia amepata job ama?
Hajawahi niambia, nikimuuliza ati sijui na hustle.
hawezi
Anakuambia tu.
Eh.
tafuta kazi na anatumia pesa ametumia milioni 2 atatafuta kazi kweli? Hata mimi siwezi.
Kwa hivyo ulikuwa unamtumia pesa, anything akitaka unampea.
Nampea anything yenye anataka, akiniambia babe nataka hii, na mimi natuma tu pesa.
Anything. Hey.
Juu najua ni wangu.
Yes. Lakini mi naomba tu kitu moja, mi naomba kitu moja kwa busara kwa vijana ambao wako Kenya. Kama uko na mrembo wako majuu na kwa kweli anajinyima, anakupatia hizo pesa, tafadhali naomba mupende na pesa yake umwekee mzuri.
Anakupea. Mpende.
Wakati anakuja afanye ile kitu alikuwa amekwambia afanya. Lakini si kukuja unaanza kumchenga chenga, oh nilifanya hii na hakuna kitu ulifanya.
Aki, si poa.
Hiyo ni advice kwa ile vijana.
Unampenda chali yako?
Eh, nampenda sana.
Unampenda percent ngapi ukianza?
Like niseme 1000 above.
1000, hata hajasema 100, 1000.
Basi. Basi.
Na mtoto wako unampenda ngapi kama unapenda chali yako 1000?
Nampenda tu ile kama napenda baba yake.
Hapana, wewe unapenda baba yake sana. Jodi Masi unasikia anaongelea tu baba yake.
Unajua kwa kweli ni kwamba unaona katika ukiangalia upande wa mapenzi, si unapendanga mrembo ama unapendanga mwanaume ama unakuanga mjapata mtoto. Mkipata mtoto kuna mapenzi na lalanga site moja. Unaona? Aidha upenda mtoto sana ama upenda mama yake sana. Ama upenda mtoto sana ama usipenda baba yake sana. Sasa nakuanga wewe sema ati mnapata 50-50 ngumu. Hapo ni uongo mtu.
Lakini mtoto si ndio the first priority ama?
Najua lakini kuna watu wanakuanga wameweka kipaumbele kama ni mtoto kwanza anapenda mtoto. Ama anapenda mwanaume wake sana kuliko mtoto. Ni Hiyo ni maneno hapo hapa.
Lakini kuna watu wanasikianga wivu. Kuna watu sikiziana wivu. Ukipenda mtoto sana kumshinda watu wanasikia hivi, si ndio?
Sasa nategemea kwa maelewano.
Hakuna. Ukipeleka attention yote kwa mtoto,
Maelewano na mapenzi.
watu wata comment hapo. So, bosi wako ameshai kupiga vitu kama hizo ama? Ulikuwa unalea watoto wangapi by the way?
Watoto wawili.
Watoto wawili na nani mwingine kwa hiyo nyumba?
Yeah. Mimi tu na mdosi wangu na bwanake.
Na watoto.
Yeah.
Na kulikuwaje kwa hiyo nyumba vitu kama hizo like hebu jadi ujiongelee sana sana ndani ya nyumba.
Yeah, like ndani ya nyumba nilikuanga daily juu nalala hapo.
Mm. Mm.
Sasa kuna mwenye alikujanga weekend kunisaidia mbili tatu pale.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na kazi ilikuwa mingi?
Yeah, kazi ilikuwa mingi, nyumba ilikuwa kubwa, room 7.
Mhm.
Na hujaeka sitting room, hujaeka bath, hujaeka.
Room 7. Ehe.
Yeah.
Na unaziosha kila siku ama siku moja moja?
Kaa yuko, unajua tu kiburi.
Mm. Oh.
Kaa yuko, zingine naruka.
Mm. Lakini kama hako zote.
Naosha tu zote. Eh.
Na ukitoka hapo utalala, like unalala unaamka saa ngapi?
Like kulala, unaweza kwenda kulala sometime unalala saa 6, unaamka saa 9.
Mm. Sasa hiyo ni kulala gani?
Yeah, juu uamke utayarishe vitu za breakfast, watoto wenye wanaenda shule, wapange.
Mhm. Mhm. Na kufua manguo. Ulikuwa unatumia washing machine ama mikono?
Eh. Yeah, kulikuwa na washing machine.
Mm. Kabisa.
Yeah.
So huko kulikuwa at least kazi zingine zina ukiweka tu ndani ni hivyo, lakini kuosha nyumba, kufagia hizo ndo zilikuwa zinakupea stress. Bwana yake alikuwa mtu mzuri ama?
Yeah. Bwanake alikuwa mzuri.
Mm. Bibi ndo alikuwa mbaya.
Bibi alikuwa mbaya juu alionanga bwanake sometime ananisimamia ananiambia, "Ah, hapa anti umechoka, kaa kwanza."
Mm.
Sasa bibi yake akakuja na ile roho ya kusema maybe napitianga nyuma yake. Na haikukuwa hivyo.
Umesikia Masai?
Uko sure kwamba kwa 100% eh?
Sure.
Huyu jamaa hajakuja ajaye kuja akwambia oh, namna gani?
Nakutaka kabisa.
Hajawahi, hajawahi.
Sure bet.
Yeah, hajawahi.
Hajawahi kuambia hivyo? So wewe ulikuwa tu anakutetea tu kazi tu. Na watoto wake alikuwa vichwa ngumu ama ni watoto wazuri?
Eh. Walikuwa tutoto tuzuri.
Mhm. Unatumia hizi?
Ya hata nilitoka huko, wananiambia anti utarudi.
Mm. Mhm.
Yeah.
So uko unataka kurudi ama unataka kuendelea na familia sasa?
Yeah, mimi nimerudi kulea familia yangu.
Mhm. Sasa hivi venye uko saa hii pesa zote ziko na bwana wako ama hata kuna ile najua kuna ile yenye ukikanyaga tomato, tunyanya kwa barabara.
Tujenge boma letu.
Akileza hata usaambia Masai kula hata 2,000.
Ehe. Uko na kakitu ama?
Kuna ile
Sai?
Mm.
Mm.
Jesus.
Sote nilimtumia siku yenye nilitoka huko kwanza nilimtumia sote na kabaki tu na fare.
Na fair.
Yeah.
Masai, umesikia mabenzi? Eh?
yana mapenzi ya kweli.
Ya ukweli.
Lakini hata ungebeba hata 2,000 usema Masai, Masai kwenye wangu soda ikando.
Kwa mfuko. Lakini hujui amebeba fare ya pesa ngapi? You never know.
Basi hiyo tuongea kando kando.
Kando.